Sikilizeni nyie wauaji. Sikilizeni nyie wauaji. Nadhani jana tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka 2026 mumeona tulichowafanyia kule Kilimanjaro, mkoani Kilimanjaro, Moshi, kijiji cha Masaera. Tulipita na shingo la mwenyekiti wa CCM. Na nyie polisi mnapokuja kukanusha, muje na vile vipeperushi vya TFF ambavyo vilipatikana kwa mwenyekiti. Mnapokuja kutoa taarifa za uongo na kukanusha, na mimi niwatangazeni kwamba hivi tunakuja na tamko, tamko kubwa la ushindi. Na kama ni mwenyekiti, jiuzuru mapema. Jiuzuru mapema. Hilo naambia ni jiuzuru mapema. Hatuna muda wa kunyamaza tena. Hatunyamazi tena. Tuliwapa wiki mbili tatu, mkaona kama sisi ni wapumbavu. Mkaanza kutuzomea mitandaoni kama sisi ni watu wa taarabu, tuimba taarabu. Sasa Kilimanjaro jana. Na jana nimeposti, nimeenda. Hii ni onyo nimewatumia bado. Na hii ni onyo ili mnione vizuri. Naombeni mnione vizuri. Sasa hatuna muda wa kucheka na kima. Hatuna muda wa kucheka na mjinga yoyote yule, hatuna. Naongea kwa ujasiri kwa sababu tumefanya. Tuliyofanya tutasema tumefanya, ambayo tujafanya tutasema tujafanya. Ya kwetu tutasema tumefanya. Mimi sitaki kuwa mwongo. Ile ambayo polisi wamefanya tutasema wamefanya. Sababu nao pia wamejipanga kuanza uharibifu na kuharibu mali za watu. TFF hauhusiki kwenye kuharibu mali za watu. Tunaenda kwa wenyekiti wa mitaa, madiwani, na sasa tunataka tuanze kuvamia magari au magari ya wabunge na mawaziri. Haiwezekani nyinyi mnaua watu nyinyi tuwanyamazie. Sasa jana mnaona kichwa cha mwenyekiti wa CCM kimeondoka na mshtukiwa kukimbia na kichwa, na mnawakamata watu wasio na hatia, waachilieni. Na mimi niwaambieni jamani, kama wewe ni mwanakijiji wa eneo fulani, ukiona jambo limefanyika, kama ni mwenyekiti ameondoka, amefariki, TFF imemuua mwenyekiti au diwani au mbunge, hama hilo eneo haraka. Sasa sababu hawa wajinga watakukamata ili hawataki TFF ijulikane. So wanaweza kumkamata mtu yoyote yule tu ili kuondoa nguvu ya TFF. Kujeni na vipeperushi ambavyo mlivipata kwa mwenyekiti. Vipeperushi vya TFF tukisema hivi, madiwani mjiandae, wenyekiti mjiandae, polisi mjiandae, wake zenu wajiandae. Haya ndio maneno yalikuwa yameandikwa kwa hivyo vipeperushi. Haya ndio maneno yalikuwa yameandikwa. Njoni na hivyo vipeperushi. Mnapokuja kukanusha hizo taarifa, njoni na hivyo vipeperushi vya TFF. Hatuna muda wa kuchekana yoyote, hatuna. We are tired. Tumechoka. Tumechoka. Na bado. Na bado. Na bado. Na bado. Nyinyi jiandaeni tu. Kisasi ni lazima. Na mimi naombeni vijana, sikiliza. Mimi mwenyewe siwezi. TFF yenyewe haiwezi kuikomboa ile taifa. Hilo tuweke wazi. Tunahitaji vijana wengi, na sio lazima ujiunge na sisi. Una hasira na nchi yako, chukua kisu, chukua panga, chukua mshale. Mfizie mwenyekiti, mfizie polisi, mfizie diwani, mfizie mbunge, chukua petroli, choma hata hizo mahakama, choma hata hizo, kwa sababu hata mahakama zimetunyima haki. Yaani mkiona mambo yanafanyika nyinyi kuhusu mahakama, kuhusu polisi, kuhusu polisi, kuhusu wabunge, nyinyi jueni TFF. Ila kuhusu issue ya kuchoma viwanda vya watu, si kuchoma mashule, si kuchoma nini viwanda, si TFF husiki, ni mapolisi hao ndio wanahusika. Na nataka anze, na mimi niwaambieni wananchi, mleke wazi. Polisi wanataka kuanza mipango ya kuwaibia na kuwapiga watu wasio na hatia, maana TFF inakuwa na nguvu, TFF inakuwa na nguvu. Sasa watataka kuichafua jina la TFF. Vijana tutoke, na tunatangaza siku ya maandamano. Tunataka tuandae siku ya maandamano kubwa nchini. Vijana mjiandae kutoka. Na wewe mwenyewe kijana una uwezo. Kama vile mimi nimejitolea kutoka hadharani, nimejitolea, nipo hadharani. Hata una uwezo, sio lazima ujionyeshe sura yako. Una uwezo wewe ukafanya jambo eneo ulipo. Una uwezo. Hamwezi shindwa. Sisi wanawake, hebu tazama juzi yule mwanamke analia, mtoto wangu ameuawa, yule mama ambaye kijana wake aliuawa, fundi simu yule. Amekamatwa kwa mikono ya polisi au migambo, sijui mwana, sijui migambo, sijui migambo. Hapo anarudi kwa jeneza. Mtu anarudi ametoka akiwa mzima, anarudi kwa jeneza, eti Orosi ni polisi.
Hapana. Hapana kwa kweli. Na sisi tuliwapa muda wiki 3. Oh, waimba taarabu, waimba taarabu, waimba taarabu mbonye. Sisi tuliwavumilia, tumevumilia vya kutosha, sasa subirini matokeo. Hata nyinyi hao ambao mna hizo mahakama zimewatesa vijana wetu, wana vyeti vya uhaini vya uongo. Nyie mahakama na nyie mawakili mjiandae. Naambia hata nyie mawakili mjiandae. Msitutishie maisha. Hata nyie wana sheria nyinyi. Yaani umesomea sheria kumtetea mwananchi. Zaidi yote unaanza kumnyanyasa mwananchi. Umesomea sheria kumtetea mwananchi, kumtetea. Yaani uko independent, uwe mtu ambaye umejitegemea. Mwanasheria ni mtu ambaye ni wa haki, unainua Biblia kabisa, Biblia na Korani. Bado unamnyanyasa mtu kwa kesi kwa sababu kuna mkono wa mtu pale juu. Hatuna mahakama sisi. Tutumie njia gani? Tuomba maandamano ya amani mkatunyima. Tumejaribu kuelezea kwamba waachilie basi ndugu zetu walioshikwa tarehe 29, mtaki kuwaachilia wengine. Wengine mmewatesa, wengine mmewaua. Muda wa vitendo. Pata mwenyekiti, pata polisi, piga pita naye. Asanteni sana. Na bado. Nadhani yule umbwa, nikimaliza yule umbwa Yohana wa Chalinze, mmemwona siku zake ongeongea mitandaoni? Amekimbilia kijijini. Amekimbilia wapi? Kijijini. Yohana wa Chalinze amekimbilia kijijini. Kwa nini? Tulimpa onyo. Haongeongei siku hizi, kimebaki hiki kifupi hiki. Hichi kifupi hiki, hichi kifupi kifupi hichi ndio kimebaki hiki. Yohana wa Chalinze alikimbilia wapi? Kijijini. Alipewa onyo. Na ni mzuri, ametusikiliza. Amewasikiliza wananchi na amesikiliza TFF. Angeendelea, tungemwacha salama. Asanteni sana.